Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, serikali mkoani Simiyu imeagiza kufanyika msako ili kubaini walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini wanaotumia fedha hizo kwa ajili ya kunywa pombe ili kuondolewa katika mpango huo. Pascal Michael anaarifu zaidi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka katika kijiji cha Isakamwale wilayani Itilima katika zoezi la uhawilishaji fedha kwa walengwa 108. Amesema kuwa fedha hizo zimeletwa kwa ajili ya kuondoa umaskini, hivyo hakuna sababu mlengwa anayezitumia fedha hizi kwa malengo yasiyokusudiwa kuondolewa katika mpango huo ili wengine waliokosa nafasi hizo waweze kuingia na kuweza kunufaika.
Kwa mtumishi akilewa masaa ya kazi anaondolewa kazini. Huyu tunayemsaidia pesa za TASAF akilewa masaa ya kazi unamfanyaje? Unamwondoa kwenye mpango wa TASAF. Waratibu, si mnasikia vizuri? Mwenyekiti wa kijiji. Ukifanyika msako wanywa pombe masaa ya kazi, tukakuta unakunywa machicha asubuhi, uko kwenye mpango wa TASAF, manake umaskini wako ni wa kujitakia, automatically tumekuondoa.
Mratibu wa TASAF wilaya Itilima John Rajabu amesema wilaya Itilima ni miongoni mwa wilaya 16 Tanzania bara na wilaya mbili za Unguja na Pemba ambazo zinatumika kupima matokeo ya mpango wa kunusuru kaya maskini, na Itilima walianza kwa kutambua vijiji 75 na vijiji 27 vilivyobakia havikuweza kupitiwa na mpango huo.
Kuna zoezi ambalo lilifanyika la kuondoa kaya ambazo ziliingia kimakosa kwenye mpango, na wilaya ilipata kaya 164 kwa walengwa ambao waliingia kimakosa kwenye mpango.
Je, walengwa wananufaikaje na mpango huo na kabla ya mpango huo maisha yao yalikuwaje?
Nilikuwa sina hela ya kulipia wanafunzi wangu kama vile nguo, viatu, na nimesomesha watoto wangu na mpaka wamefikia kiwango cha juu sana.
Nilikuwa nakula mlo mmoja na watoto wangu, lakini kwa sasa nakula milo mitatu. Watoto wangu naweza kuwapeleka shule sasa hivi. Kwa mfano mmoja yuko ameshamaliza form 4, sasa hivi anategemea aende chuo cha afya.
Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa yake Pasco Michael kuhusiana na changamoto ya walengwa wa TASAF wanaotumia fedha hizo badala ya kuanzisha miradi wanazitumia kwa masuala ya ulevi.